E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Marioo pamoja na Paula wanajitahidi kwelikweli kuhakikisha kwamba sura ya mtoto wao haionekani kwa watu bila wakati maalum kufika, pasipo wakati maalum kufika. So hapa bwana, kuna hii video ambayo Marioo kaweza kuiposti akiwa na mtoto wake, binti yake Princess Amara. Alafu tu akaja akasema kwamba hii albamu itokage tu jamani, track number 2 My Daughter. Hapo kwenye comment taratibu jamani, msimuamshe Princess Amara, bado amelala. Yakaja akasema kwamba Amara komwe lipo hujauziwa, kwamba Amara komwe lipo hujauziwa simenti kwenye kiroba cha Kagera Sugar. Haya bwana, huyu akasema kwamba maisha mashallah, inavyoonekana mtoto amefanana kweli na bibi yake, copy copy. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ni Paula mtupu. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, umeona komwe la kipenzi chetu Kajala Masanja eh? Kwa sababu kwamba wimbo nimepata, anasema kwamba anasubiri miezi 9 ije. E Mungu fanya jamani. Kwa sababu kwamba hello vidude vya Amara vipo. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka naomba umblock, kwamba Marioo kaka naomba umblock ili ajifunze kuwa na akili. Unamwamshaje mtoto mdogo kama Amara? Yakasema pia kwamba wimbo nishapata bado mtoto mwenyewe. Kwa sababu kwamba umeniwahi ese nilichokuwa nataka kucomment. Kwa sababu kwamba tuitumie wote comedy hamna shida. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, njooni kwangu ninyi mchumbukao na mizigo nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu kwamba wenye madauta huu mwaka lazima tujimwaemwae. Huyu sasa kwamba ona sasa nimechelewa kuzaa, angalia sasa hii challenge itawapita. Kwamba ona sasa mmechelewa kuzaa, angalia sasa hii challenge itawapita cause hamna watoto. Yaka sasa pia kwamba ukiwa na hela wala hauchelewi kwamba ukiwa na hela wala hachelewi kukua. Sasa hii ni bando tu, kilio mtoto je. Kwa sasa kwamba itabidi nipate mtoto sasa, maana wimbo nimepata. Kwa hiyo akaja akasema kwamba tamko langu lina sasa pia kwamba wale wa kulitakia mema penzi hili basi tujuane hapa. Sasa pia kwamba umepagawa kumtamkia mtu mema ni mpaka uwe na Mungu. Okay. Kwa sasa kwamba my papa huyu akaja akasema kwamba Amara wa Tanzania tunakupenda sana. By the way, hii ni fan page. Ni fan page ya Princess Amara. Akasema kwamba finally, akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba umepata wimbo wa kumwimbia baby wako, si ndivyo? Kwa sababu kwamba tunasubiri challenge na baby. Akasema pia kwamba kakaako Mondi utamsikia anamuombea lati lati lati. Kwa sababu kwamba I think hiyo iliimbwa kitambo sana hata kabla Marioo hajaanza kuimba. Huyo akasema pia kwamba anasemaje huyo Marioo ana furaha sana jamani siku hizi. Kwa sababu kwamba Marioo kamwimbia Amara wetu aisee. Kwa sababu kwamba wimbo wa kutamba nao. Kwa sababu kwamba waliogundua kuwa huyu mtoto amelala mpo wangapi? Akasema pia kwamba I also have my princess Benis. Akasema pia kwamba family album. Kwa sababu kwamba yes God amebless. Kwa sababu kwamba wow, talented kid, your mom loves you so much. Akasema pia kwamba badi, akasema kwamba daddy's daughter. Kwa sababu kwamba da sema baridi, tunamsubiri mchumba kuwe, kwamba tunamsubiri mchumba huyo akue. Au akasema pia kwamba najua mko hapa patiently waiting for this banger for my daughter Sky. Kwa sababu kwamba I love my toto. Kwa sababu kwamba toto badi kumficha ficha sana. Sasa pia kwamba itoke tu mzee, mema ni mema. Akasema pia kwamba hilo homa litoke tu kaka. Akasema pia kwamba Marach Huyu akaja akasema kwamba ila wewe mdada unataka nionekane kama mimi kama mwehwe. Akasema pia kwamba tunaosubiri tuone sura ya mtoto tujuane. Huu kuna mtu wanautumia ila sio kwa mtoto, ila ni kwa mtoto mkubwa. Marioo wewe si unatufanya, kwa nini unatufanyia hivi? Umetusahau kabisa, sasa hivi unaimba mambo ya familia tu. Sisi mayatima wa mapenzi, mkombozi wetu ni nani sasa? Nikasema kwamba kweli kabisa umenena, ametutelekeza ujue. Wadada tuliotumia pituo muje taratibu, mnatukanyaga. Yakaja akasema kwa kusema na ukweli Paula ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba tena ni mzuri mno. Sasa kwamba hii kapo unavyoipenda utafikiri yangu vile. Kwa sababu kwamba tafuta na wewe wa kwako. Kwa sababu kwamba da kuna midada inatamani sana hii life, tulia dadangu. Kwa sababu kwamba sema mapenzi yana wenyewe bwana. Kwa sababu kwamba hujapata tu mnayependana kwa dhati dokta. Kwa sababu kwamba sijapata ndio hata ndotoni sijaona. Kwa sababu kwamba connection za wazungu ni pesa pia. Huyu hapa by the way akaja akasema kwamba niunganishe na wazungu. Pia akasema kwamba by the way alisema kwamba ni kuunganisha na wazungu. Kwa sababu kwamba wewe connection za wazungu ni pesa pia. Na kutafuta mzungu bora au utafute pesa kwanza. Kwa sababu kwamba kapo hii ni best essay. Tunaounga mkono tugonge like hapa. Kwa sababu kwamba wale wa kupenda ikapo tujuane. Huyu akasema pia kwamba yatima wa mapenzi tu like hapa. Kwa sababu kwamba zaa wewe sasa uone utakavyoharibika. Akasema kwamba haichukui nafasi ya daktari lakini inatoa wazo zuri la kila unachoweza kupitia. Kwa sababu kwamba Baba mbinguni tafadhali gusa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Huyu akasema pia kwamba thamani ya mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi huwezi, kwamba thamani ya mtu ambaye uko naye kwa sasa hivi huwezi kuiona. Utakuja kuiona siku akiwa na mtu mwingine. Ndio kitu ambacho anapitia Rayvanny. Kwa sababu kwamba Mungu awalinde jamani na nawapenda sana. Kwa sababu kwamba nyie akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba mwanetu akamuoa, kwamba mwanetu akamuoe sasa. Akasema pia kwamba furaha ndo kila kitu katika maisha. Kwa sababu kwamba ila Paula ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba mashallah na uzazi unampendeza pia. Kwa sababu kwamba badi kaeke moja za love. Kwa sababu kwamba umefuata nini huku kwa mapenzi ya watu? Kwa sababu kwamba tusokuwa na mapenzi tunakaa wapi? Kwa sababu kwamba tukazidi kunoga mashallah, litoto lizuri sana ili jamani li Paula. Anavyokuwa ndio anazidi kuwa mashallah, Mungu awaepushe na hasadi. Kwa sababu kwamba basi niwape siri mimi mwenzenu, kila nikikutana na mtoto wa mama mkwe namfananishaga sana na huyu Paula wa Marioo. Na hiyo smile ndo kabisa nyie haya mambo. So huyu hapa anasema kwamba kila akikutana na mtoto mama mkwe anamfananisha kweli na Paula.